Hatuna security. Ya pili, tukienda kwa media yoyote tuongee, tuseme tunaenda kwa media Isiolo, Kuti anaenda anapatia pesa wale watu wa media, sauti yetu isisikike. Hatuna amri wala hatuna support yoyote ya kutoa sauti yetu kutoka huko. Anaenda kwa media anachochea bloggers yao kila siku wanatutukana kwa media. Hatuna mahali ya kukaa, hatuna amani, kila mahali anapatia pesa. Kaunti mzima yeye ameweka kwa mfuko. MCA hana amri ya kuongea, minister hana amri ya kuongea. Sisi wananchi hatuna amri, hatuna chochote, hatuna usaidizi. Vile amefunga deputy governor kwa ukuta, ndio amefunga raia, isipokuwa kabila yake peke yake ndio anasaidia. Sisi wengine hatuna usaidizi. Deputy governor amefunga kwa ukuta na sisi ametufunga kwa ukuta. Kwa hivyo chochote kitatupata wamama ambayo tunaongea kwa media, tunaongea kwa haki yetu, chochote kitatutendekea aulize governor kabisa.
Nyani Rose.
Hamjambo wananchi.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Mama Elizabeth. Natoka Burat location. Mimi kama mama nimepitia mambo mingi. Na mimi nikiwa mama nimepitia mambo mingi, ni kama kina mama wote ndio wamepitia mashida, shida na rani mama anajua. Saa hii corona imetufungia. Watoto wamejazana kwa nyumba. Mtoto anaenda kwa marafiki, ana kazi, hauna kitu ya kupatia, pengine ule ametoa shilingi kwa mama yake, ananunua ile dawa ya kulevya ama bangi, wanafuta pamoja. Mtoto akirudi kwa nyumba, ukimwambia kitu anakuinukia juu, utamfanya aje?
Hakuna.
Ukiona utapeleka yeye kwa serikali, serikali itamfunga. Hana hatia, kukosa kazi na kukosa mapato. Hiyo mtoto amejitosha. Shule hakuna, asomi. Sengine hata anaenda shule anafukuzwa, hauna nguvu. Uenda kwa serikali, sijui basari, sijui hata tujui basari, tunasikianga jina tuonangi. Ikikuja inakuja chini ya maji. Unasikia mtoto ya fulani. Hatuoni, hatuoni. Mimi watoto yangu ni vibarua, makaa. Nakuja kuomba. Sasa ukienda kuomba kibarua, unaambiwa hapana kwa sababu ya corona. Utafanya nini? Utaiba?
Hapana.
Huwezi iba. Uko na mali haina maziwa, haikusaidii. Ukipeleka soko, hiyo ni ration ya siku moja. Kesho naye utakula nini? Maji hatupati. Mashamba kama tuko naye, hatuna maji ya kulima, hatuna mbegu, hatupati support.
Leila.
Agriculture iko. Ile mbegu tunaletewa sengine, hata tukisikia njaa tunaosha, tunapika.
Tunaosha, tunakula.
Tunakula badala ya kupanda. Serikali ikumbuke mama ndio punda ya kubeba mzigo. Ajue kina mama walibeba hawa mpaka wakafika mali wako.
Shaqadan maxaa la dhahaana kuwan shaqada.
Dr. Kuti tulimuona wakati ya kura. Mimi nasikianga sauti yake. Kuna mama ambaye anasimamia kina mama, ambaye alisimama kwa ajili ya kina mama. Ako wapi? Ako wapi hiyo mama? Ajue sisi kina mama bado tuko. Kuna mama ambaye ni yatima, kuna watoto yatima. Alisema shida ya kina mama ni anajua. Sijawahi muona, namsikianga. Namuonanga kwa TV, namsikia kwa redio. Sijawahi muona. MCA naye anatupita kama upepo. Ndio ule anaenda. Deputy Governor, sijui ni nani alikuwa anamuongojea amfungie ofisi. Hajawahi kaa ofisi yake. Tunamsikia na ni mtoto amezaliwa hapa Isiolo. Mpaka leo amekuwa mtu wa misituni, anarandaranda ni kama hata yuko kwa serikali. Tafadhali muangalie maneno si mzuri kuwa na serikali nusu.
Msaada inaenda kando kando.
Tuko na serikali nusu, msaada tunasikia iko msaada, lakini hatuoni msaada.
Kando kando. Kando kando.
Watoto watakuwa wezi, watakuwa walevi.
Badala ngoje kura mtatoka.
Ukisikia nyumba imefungwa kwa sababu ya kukosa kazi, kukosa shule, usaidizi hakuna, mzazi yake hajiwezi. Kwa hivyo nimeomba serikali yetu ijue kina mama ndio punda ya kubeba mzigo. Usipoangalia mama, mama ndio serikali, na kura mingi inatoka kwa kina mama. Na wakati hii tumeamua tutasimamisha mama. Hakuna namna ingine. Kwa hayo tu.
Hao ni wakosema.